Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Ile big time tena kupitia SamMisago Updates ndo hii hapa, na mimi ni yule yule Mr. Storyteller wako unafahamika kama Rama. Karibu sana. Picha linaanza asubuhi ya jana, nikapokea text, oya, umeona? Nikasema nini tena? Nikamwambia aha, hujui GIGY Money sikafuta mapicha yake yote. Nikasema oho, kumbe saa kucha. Ikabidi niingie bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikakuta kweli picha zote kafuta kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huku na huku nikakutana na clip video ya GIGY Money akijisnap huku akilia na kusikiliza nyimbo fulani hivi kama kuna namna hivi. Nikasema GIGY tena amepatwa na nini huyu? Nikasema ngoja nipite tena kwenye Insta story yake, huenda nikakutana na kitu chochote. Nikakuta GIGY Money kageuka mwana mashairi. Nikasema imekuwa haya tena. Nikakutana na quotes kibao sana. Nikasema kuna nini tena hapa? Lakini by the way quotes zenyewe inaonekana kama vile zinahusu mapenzi sana kinamna moja ama nyingine. Of course zilikuwa zinahusu hivyo. Nikajidownload mara kidogo zikaanza kusambaa tetesi kuwa wamezinguana na mshikaji wake, yani huyu mshikaji wake mpya ambaye yuko naye this time. Nikaona ehe, kwa hiyo wameachana. Jamani, nikaona kweli bongo nyoso mishauo kibao, mwisho wa siku ndo hivi kuumizana. Mapenzi hatari sana. By the way, this time kupitia kurasa yake wa Instagram GIGY Money ameposti clip video ikimuonesha akiwa yeye pamoja na mshikaji wake, yani huyo Huncho. By the way inaonekana kama ni TBT hivi, walikuwaga wakijisnap snap. So GIGY Money kupitia kurasa yake wa Instagram ameposti hiyo clip video na kuambatanisha na caption kwamba I miss you. By the way I miss you. So kitu ambacho kinaonekana this time ni kwamba kama vile walizinguana na mshikaji, lakini huenda wameyaweka sawa hivi, na kutokana na vile tu huwezi kushindana na moyo, ukipenda ndo vile tena. So huenda kwamba wameyaweka sawa, issue zao zimeisha, this time wako fresh. So wameprove wrong wale wote ambao walidhani kwamba yeye na mshikaji wake wameachana yani mazima, au huenda pia hawajaweka sawa, lakini tu anajaribu kukumbuka kwamba mshikaji alikuwa akimtreat well zile moment za yeye na mshikaji. Nimekushukuru kupitia SamMisago Updates, dropisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.